Kufanyika wana. Yohana akasema, tazameni ni pendo gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Bila kujalisha ulimwengu unatutambua au haututambui, sisi ni wana wa Mungu. Kwenye eneo hili la kufanyika wana, kuna mambo mawili muhimu ambayo Mungu anataka tukumbushe. Moja, nafasi yetu kama wana wa Mungu, na mbili, mamlaka yetu kama wana wa Mungu. Ni muhimu sana kuyafahamu maeneo haya mawili muhimu, haya maeneo mawili, nafasi yako, mamlaka yako. Kuyafahamu maeneo haya mawili kunatufanya kila mmoja kusimama kwenye eneo lake na kuwa na mahusiano ya kibinafsi na Mungu, kutuondoa kwenye dhana ya Mungu wa na kuingia kwenye dhana ya Mungu wangu, Baba yangu, wewe kibinafsi. Hebu naomba useme Mungu wangu, Baba yangu. Kwenye Agano Jipya Mungu akabadilisha utaratibu, akabadilisha kabisa utaratibu. Sio tena kwa Mungu wa, anataka ahusiane na wewe kama Mungu wako wewe, na kama sio Mungu wa. Efeso 1:17, Paulo anasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Anasema Mungu wa nani? Mungu wa Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Sio Mungu wa Ibrahim, sio Mungu wa Isaka, sio Mungu wa Yakobo. Akasema ukitaka kumtambua kama Mungu wa, basi umwadress kama Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anasemaje? Ambaye huyu Mungu ni wa kwake. Yesu mwenyewe anasemaje? Yesu anamwambia hapa Mariamu, nimefufuka ndio umeniona, usinishike kwa maana bado sijapaa kwenda kwa Baba. Anaendelea kusema hivi, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu. Hebu mtu mmoja aseme wao. Na kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Kwa nini Yesu alisema maneno haya? Anataka akujulishe wewe uliyemwamini Mungu. Mungu ni Mungu wako. Mungu ni Baba yako. Bwana Yesu na asifiwe. Narudi tena. Mungu ni Mungu wako. Mungu ni Baba yako. Moyo wa Mungu unaumizwa sana na kizazi tulicho nacho ambacho kinakabiliwa na identity crisis, janga la kutokujitambua kati ya mtoto na baba yake. Tunaishi kama yatima na wakati tuna baba aliye hai. Tunaishi kama watumwa wakati tuna baba aliye hai. Na mara zingine kanisa la leo, kwa sababu halijishughulishi kutambua haki zake na kusimama eneo lake, wale wachache waliotambua siri wamewafanya wengine watumwa, wamewafanya wengine kama vifaa vya biashara. Kwa nini watu hawakui kiroho? Kwa nini tuna kanisa changa miaka yote? Ni kwa sababu watu hawajafika kwenye mahali pa kujitambua wao wenyewe. Ukifika mahali hapo kiuhalisia, ndani ya miaka miwili mitatu maisha yako hayatakuwa yale yale. Hebu mtu mmoja aseme amina yenye afya mahali hapa. Sema kwa sauti, Mungu wangu, Baba yangu. Sema tena, Mungu wangu, Baba yangu. Kila mshirika anapaswa kutambua jambo hili na kujenga na kuimarisha mahusiano ya kibinafsi na Mungu wake. Hii ndio humpa mtu kukomaa kiroho.
Kushika majukumu na hata kufikia level ya kutegemeza wengine. Huwezi ukategemewa kama wewe hujaweza kujitegemea. Huwezi ukawafanya wengine wajitambue wakati wewe mwenyewe hujitambui. Na huwezi ukawapeleka watu mahali ambako hujafika. Iko siri ambayo Paulo anasema hiyo siri inatoka ndani ya neno la Mungu, kwenye mafundisho ya Injili. Bahati mbaya, kizazi ambacho hakipendi mafundisho ni hiki tulicho nacho. Mungu wangu, ukiambiwa njoo kwenye mafundisho ya neno la Mungu, wachache mno. Waambie njoo kwenye huduma ya maombezi na kufunguliwa na kuvunja laana. Mungu wangu we, hapatoshi. Iko siri, Paulo anasema tangu milele imefichwa, lakini safari hii imefunuliwa na yenyewe iko ndani ya Injili. Sema amina iliyoshiba. Huwezi ukawa na mahusiano ya kibinafsi na Mungu kama hujajenga mapenzi na neno lake. Halo? Haiwezekani. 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 Lazima ujenge mapenzi na neno lake. Kuna vitu Mungu ataanza kuvifunua kwako utashangaa. Sasa Paulo anasema iko siri hapa iliyositirika kwenye Injili imefunuliwa. Hiyo siri ni nini? Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote. Yaani kama zamani zina idadi basi ni zote. Tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Hebu sema wao. Zamani ngapi? Zote. Milele yote, vizazi vyote. Siri ile imefichwa. Paulo anasema Injili inafunua hiyo siri kwa watakatifu wa Mungu. Hiyo siri ni nini? Twende 27. Watakatifu wake ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa siri hii. Kumbe siri hii imesheheni utajiri ndani yake. Mungu alipenda kuwajulisha utajiri wa siri hii katika mataifa, alafu anamalizia kwa kuitaja siri hiyo. Nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Sinaona hakuna amina. Hebu sema tena, baba yangu, Mungu wangu. Mungu anataka jamani mahusiano ya kibinafsi, sio kupitia vitu. Njia pekee ya kupitia kwenda kwa Baba ni Yesu Kristo. Nasema ni Yesu Kristo. Narudia tena, ni Yesu Kristo. Sio nabii, sio mtume. Ndio utakuja kanisani, tutafundishana, tutaombeana, lakini Mungu anataka kuona wewe binafsi unamtambua kama Baba na Mungu wako, na una wakati wa kufellowship naye, una wakati wa kuimarisha mahusiano naye. Aliyemo ndani yako ni mkuu sana kuliko yeye aliyeko duniani. Hebu sema amina kwa huyu Yesu. Hebu sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema kwa afya, Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Sema Mungu ni baba yangu. Sema Yehova ni Mungu wangu.